Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema ni muhimu kwa mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania nchi za nje kuhakikisha wanazitambua na kuziainisha vyema fursa muhimu zilizoko ili zitumike kusaidia nchi kiuchumi na kimaendeleo. Mheshimiwa Othman amesema hayo ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar akizungumza na naibu mwakilishi wa kudumu Tanzania katika Umoja wa Mataifa Balozi Suleiman Haji Sulemain aliyefika ofisini kwake kumwaga akielekea kituo chake cha kazi mjini New York nchini Marekani. Amesema kwamba hivi sasa Tanzania kama zilivyo nchi nyingi duniani zinazingatia sana kutekeleza diplomasia ya kiuchumi kwa kukaribisha wawekezaji na ushirikiano wa kampuni kubwa mbalimbali katika jitihada za kukuza maendeleo hasa katika ulimwengu huu wa kidigitali.
Sera yetu ya mambo ya nje sakati kwamba imezingatia zaidi katika diplomasia ya kiuchumi, na wakati huu ni muhimu sana hilo, kwa sababu wakati huu nchi yetu inafunguka na inafungua milango mingi mingi zaidi, inakaribisha mitaji, inakaribisha ujuzi, inakaribisha uwekezaji wa kila aina katika, inakaribisha partnership na mashirikiano sio tu na nchi lakini na makampuni makubwa, wawekezaji binafsi wengi, na hasa katika nyanja hizi za upande wa teknolojia pia.
Aidha, amewataka mabalozi kujitahidi kuhakikisha ushiriki wa Tanzania unakuwepo katika masuala mbalimbali kwa kuwasilisha taarifa na masuala muhimu ya nchi na makampuni na hatimaye ziweze kutumika katika kuchangia kukuza uchumi.
Na nadhani ni muhimu sasa hivi kurudi tena katika ule ili tuonekane hasa kama ni nchi, basi ni nchi ambayo ni informed and we go along with what is in the international platform.
Naye naibu mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa Balozi Suleiman Haji Sulemain ameeleza kwamba atajitahidi kufuata maelekezo aliyopewa ili kusaidiana na kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi za kikanda katika kuunganisha na kutumia fursa tofauti zilizopo duniani ili ziweze kuinufaisha Tanzania kwa namna tofauti.
Tunaanza na SADC. Alafu tena hapo tukitoka SADC ndio tunaangalia African Union kwa ujumla.
Ndio sasa.
Kwa tajaribu, maanake hii inataka kufanya lobbying kwanza chini chini kuzungumza one to one, na baadaye ndio sasa inakuwa kama ni agenda.
Hakika. Ndio.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Othman amekutana na kamati ya Marathon ya kimataifa Zanzibar na kuitaka kuhakikisha kwamba shughuli kama hizo zinatumika katika kuitangaza vyema Zanzibar kwa mambo na vivutio mbalimbali vilivyopo nchini ili kuweza kuleta tija kubwa kwa kuchangia na kukuza uchumi kupitia sekta ya utalii kama zinavyofanya nchi nyingine nyingi duniani.
Nimefurahi sana kwamba mmeweza kuiendeleza na mmeweza kuendeleza kwa kuleta watu wengi zaidi, kwa maana ya watu ambao watashirikiana na nyinyi katika hili, na in a bit longer term pengine kuliko mwaka jana, katika namna ambayo inafanya at least ya mwakani iwe na uhakika, na pengine mtaanza matayarisho mapema ile promotion. Nadhani ndio kitu muhimu katika vitu hivi.
Mapema msemaji wa kamati hiyo Bwana Faruk Karim ameeleza kwamba mbio za mwaka huu zimepanua wigo zaidi katika kuongeza washiriki katika kukimbia mbio za kilomita 5, 10 na 21 zikiwemo mbio za baiskeli za zaidi ya kilomita 38 ambazo zimebeba lengo la kuitangaza Zanzibar.
Lengo letu ni lile la kushirikiana na serikali katika kukuza utalii na kuitangaza Zanzibar kupitia michezo.
Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.